Jana mumeona serikali ya Kenya, ile masomo Kibaki alianzisha, masomo ya bure, ati William Ruto anasema sasa anapunguza ile pesa ya kupeleka shuleni from 22,000 aregeshe to 15,000. Mimi nataka kuambia, akipunguza hiyo pesa inamaanisha ni mzazi ndio anaenda kulipa hiyo pesa. Sisi kama vijana na kama viongozi wa opposition tumesema tunapinga maneno ya kupunguza the capitation fee. Hakuna haja uregeshe mzazi tena mzigo alipe pesa kwa shule. Sisi tumejitolea, tumesema William Ruto, kama wewe ni mwanaume, jaribu uguse hiyo pesa ya masomo, tutafanya maandamano mpaka pale State House, hautapata amani wewe William Ruto. Sababu ulianza na kuiba pesa, ukaenda kuiba mashamba, sasa umefika kwa watoto wetu wa shule. Ati saa hii kwa shule watoto wananyimwa chakula, ati hakuna, ati utakula breakfast lakini lunch hautakula jioni. William Ruto, Mzee Moi alikuwa anapatia hawa watoto chakula ya bure, maziwa ya bure, si ndio? Mzee Kibaki akakuja akasema analipia hao school fees. Uhuru Kenyatta akawajengea madarasa. Wewe sasa unataka kubomoa hiyo legacy yote, ukuje mpaka ukule chakula ya watoto wetu. Sisi tunakuambia tutafanya maandamano, na ukitaka kutupiga risasi tutaweka watoto wa shule mbele. Hao ndio wataongoza maandamano yetu this time round. Tutatafuta watoto wa pre-primary, tutafute watoto wa primary, secondary na university wakuwe mbele, alafu sisi tuwachunge nyuma, tukuje pale State House utuambie pesa ya watoto ya shule umepeleka wapi.